Nishukuru madhabahu pamoja na baba yangu kipenzi ambaye ameilea huduma yangu mpaka kufika hapa.
Amen.
Kiufupi, baba yetu anatupenda sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini pia inawezekana unaniona nimebadilika, si ndio? Ilivyokuwa mwanzo nimekuwa tofauti. Tunavaa vitu pia ambavyo vimetengenezwa na watu, si ndio?
Amen.
Na kuna wakati haijalishi mazingira gani vinapata uharibifu. Sasa ili usivuruge ibada, ni vyema kufanya mabadiliko mapema.
Amen.
Ndio maana nilipoona uharibifu huo nikakimbia mara moja kufanya mabadiliko. Kwa hiyo uwe na amani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Asante. Basi nisiwe na muda mrefu wa mambo yangu, ninacho kilichonileta hapa mbele yako.
Amen.
Tunaendelea na somo letu.
Ndiyo.
Nimshukuru tena Mungu kwa nafasi aliyonipa kwa ajili ya kumaliza somo hili.
Amen.
Yawezekana kuna sehemu anataka kunifikisha, lakini pia anataka kukufikisha na wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatutaishi kwa mkate tu, wala kwa maandazi, wala kwa viazi, wala kwa ubwabwa.
Amen. Amen. Amen.
Tutaishi kwa kila litokalo kinywani mwa Mungu, neno liletalo uhai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ya, tumekuwa na somo la kujali wokovu ambalo tumeendelea sana juzi, jana, zotupelekea tujali wokovu. Nikasema sababu ya kwanza, nikasema na sababu ya pili. Na sababu ya kwanza ni kwamba nje na kujali wokovu hatutapona. Lakini sababu ya pili, Roho Mtakatifu akakazia kwamba hatujui siku wala saa ambayo Bwana wetu aliyetukabidhi huo utakatifu ili tuutunze, huo wokovu tuutunze, hatujui anakuja lini, ili tufanye naye makabidhiano. Bwana Yesu asifiwe. Unapokabidhiwa kitu au kazi, kuna wakati ambapo unatakiwa kuikabidhi, si ndio? Kwa hiyo tunatarajia siku ya kukabidhi wokovu wetu, siku itakapofunuliwa, Bwana wetu atakapokuja, ili sasa aanze kumhoji kila mmoja wetu kwamba kile nilichokupa sasa ni saa ya kukabidhiana. Kwa hiyo sasa hiyo saa hatuijui, na kwa sababu hatuijui tunapaswa kuendelea kutulia na kujali sana, ili siku ile mbele za Bwana wetu tuonekane ni watumwa wema. Haleluya, watumwa waaminifu. Mtumwa huwa ni mwanaume, si ndio? Mwanamke ni nani? Mjakazi, si ndio? Kwa hiyo kuna mtumwa na mjakazi, ninavyoelewa ni hivi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini maandiko yanaeleza katika Mathayo, anasema vema mtumwa mwema. Haleluya. Vema mtumwa mwema, ulikuwa mwaminifu katika madogo. Sasa kwa sababu nimekukuta katika uaminifu huo kwa madogo, nitakufanya uwe mwaminifu katika makubwa. Bwana asifiwe. Okay, tunaendelea na sababu ya tatu sasa, sababu ya kujali wokovu. Sababu ya tatu ni ili tusijisahau. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu anatukumbusha kujali wokovu ili tusijisahau, tusije tukaona kana kwamba bado muda upo, bado wakati upo, bado Yesu anakawia. Tunatakiwa tuendelee kujali, tusiruhusu kujisahau katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Nisomee kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 42 mpaka 48. Lakini pia msomaji niandalie Warumi sura ya 13 mstari wa 11.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka sura ya 12,
Luka ndiyo apewe maiki. Wengine niandalie Rumi 12, 13, 11. Natamani kumaliza somo hili.
Luka 12:42. Biblia inasema Bwana akasema,
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
tarudia, Bwana akasema, ni nani basi aliye wakili mwaminifu mwenye busara, Ambaye bwana wake atamweka juu ya utumishi wake wote, awape watu posho kwa wakati wake.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo amkuta anafanya hivyo.
Ndiyo.
Kweli nawaambia, atamweka juu ya vitu vyote. Lakini mtumwa yule akasema moyoni mwake, bwana wangu anakawia kuja, akaanza kuwapiga wajoli wake waume kwa wake, akila na kunywa na kulewa. Bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyoijua, atamkata vipande viwili na kumwekea fungu lake pamoja na wasioamini.
Ndiyo.
Na mtumwa yule aliye juu ya mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari wala hayatendi mapenzi yake, atapigwa sana.
Ndiyo.
Yule mtumwa na yule asiyejua naye amefanya yastahilio mapigo, atapigwa kidogo. Na kila aliyepewa vingi, kwake huyo vitatakwa vingi, naye aliyemwekea amana vitu vingi, kwake huyo watataka na zaidi.
Baba, nakutukuza tena kwa nafasi ya kipekee umenipa kusimama mbele ya roho hizi ambazo ulizinunua kwa gharama kubwa. Nipe neema tena Mungu kusema na watu wako, na ikipenda Mungu kikupendeza, iwe zaidi ya jana, iwe zaidi ya juzi, lakini kwa ajili ya utukufu wako peke yako. Asante kwa sababu uko hapa tena kutuhudumia katika jina la Yesu. Amen. Tunajifunza kujali wokovu ili tusijisahau. Maandiko yameeleza katika kitabu cha Luka, haya ni maneno ambayo Yesu alikuwa anawatahadharisha wanafunzi, na ilikuwa ni katika nyakati za mwishoni mwishoni, anaagana nao akiwa anakaribia sasa, mbele yake kuna mateso, ili ateswe, afe, afufuke, apae mbinguni. Bwana asifiwe. Akasema ufalme wa Mungu unafanana mtu ambaye aliwaweka watu, alipowaweka watu katika vitu vyake ili wasimamie, lakini mtu huyo akatoka akasafiri. Bwana Yesu asifiwe. Hapa katika 42 anaeleza kwamba heri mtumwa yule ambaye Si ndio? Haleluya! Haleluya! Ukiwa mhubiri na unaomba kwa haliwezi likakaa vizuri, si ndio? Warumi sura 13:11.
Sema Warumi 13:11 nasema, na tukiujua wakati kwamba
Ndiyo. Tukiujua wakati kwamba ndiyo, ndiyo, imekwisha kuwadia, ndiyo, wokovu wetu u karibu mno kuliko tulikoanza.
saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia. Kwa maana sasa wokovu wetu u karibu kuliko tulivyoanza kuamini.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo
Tuyavue matendo ya giza,
na kuvaa silaha za nuru kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu, bali mvae Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake.
tuvae silaha za nuru. Ndiyo, ndiyo, kwa adabu kubwa, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi, hapana, si kwa ugomvi na wivu, tumvae ikapo. Mvaeni Yesu Kristo, tumvae Yesu Kristo katika nyakati hizi za mwisho. Maandiko yamesema wokovu wetu uko karibu mno kuliko tulikoanza. Yawezekana kuna watu hapa wamezaliwa katika wokovu na umri wao yapata miaka 40, miaka 60, miaka 50, miaka 20, miaka 18. Lakini sikiliza, tulipoanza ni mbali, tuendako ni karibu. Wokovu wetu uko karibu mno kuliko na tulikoanza. Tunapaswa kutunza wokovu, tujali wokovu, maana muda si mrefu wokovu wetu utafunuliwa. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Ana kazi anasema, kwa sababu hiyo usiku umeendelea sana, sasa tuyavue matendo ya giza, tuzivae silaha za nuru, ndizo zitatupeleka kwenye wokovu. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Wokovu wetu uko karibu, tusijisahau. Usiingize kujisahau. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Kujisahau kunawapelekea watu kulala. Yaani huoni sababu ya kutafuta uso wa Mungu, humaindi kutafuta uso wa Mungu, kujisahau. Na ndio maana anasema saa ya kulala imekwisha, wapendwa, ni wakati wa kuamka kutoka katika usingizi. Amka wewe usinziaye, fufuka katika wafu, Bwana atakuangaza, maana wokovu wetu u karibu mno. Wokovu wetu uko karibu. Tuyavue matendo ya giza. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Kristo anayejali. Yesu anisaidie sauti ikae vizuri. Mkristo anayejali huwa na utayari wa kiroho kwa kurudi kwake Kristo, kwa kuwa mwaminifu na mtiifu daima. Mkristo anayejali wokovu huwa na utayari wa kiroho kwa kurudi kwake Kristo, kwa kuwa mwaminifu na mtiifu daima.
Fanya hivi, nikiinuka nikawa juu yake,